Tutaongea kidogo kuhusu afya. Na zaidi sana tutaangalia kuhusu afya ya akili. Sawa? Kwa hiyo nitakuwa na kushtukiza na kuuliza uliza kitu alafu unanijibu chochote utakaweza kunijibu, kwa sababu hakutakuwa na jibu sahihi. Lakini yote tutakayotoa ni majibu sahihi. Sawa eh? Yaani lolote utakaojibu wewe ni jibu sahihi kwa sababu ndio unalolitaka. Sawa eh? Mtu mwenye afya ni mtu wa namna gani? Mtu mwenye afya ni mtu wa namna gani? Ukiambia bwana huyu ana afya njema, tunakuwa yaani mtu mwenye afya ni mtu wa namna gani? Nijibu tu. Wewe huna afya. Kule nyuma anasemaje mtu mwenye afya?
Mtu mwenye afya ni yule ambaye amefanyiwa vipimo maybe madaktari wakaridhia kwamba vigezo vyote anavyo ambavyo wameviweka wao kwa kuonyesha kwamba huyu mtu ana afya.
Ndio. Ndio, kwa kuna vigezo ambavyo vimewekwa kuonyesha kwamba huyu mtu anafanya nini? Ana afya. Ukiwa chini ya vigezo una taabu, si ndio? Ukiwa juu ya vigezo wewe una afya njema. Mwingine anaweza akasemaje? Mtu mwenye afya anakuwaje? Eti jamani, mtu mwenye afya anakuwaje jamani? Mimi jibu unalo, niambie.
Mtu mwenye afya ni yule ambaye anakuwa na uwezo au tunasema ni uwezo wa kuweza kufanya mambo yake kiufasaha, kuanzia kwenye ufahamu kuja kwenye physical, yani mwili na kuendelea. Anasema huyu mtu amekamilika, ana afya.
Huyu jamaa amekaa na vitu vingi lakini amesema vichache. Lakini ni mtu mwenye afya ambaye amekamilika. Inaonekana na uwezo. Kuna namna ameongea vizuri, sitaki nirudie nitakosea. Lakini najua mmemsikia, si ndio? Na majibu mengi ambayo najua nikiwapa karatasi kila mmoja anaweza akaandika kwamba mtu mwenye afya anakuwaje, si ndio jamani? Sasa mimi nitapitisha sehemu alafu tutakwenda kuangalia. Nimesema tutaongea kuhusu afya ya akili, lakini nitatamani zaidi tuweze kuangalia afya kwa mapana yake. Sawa eh? Na tutajua pia majibu tuliyoyatoa ni majibu sahihi kwa kina kwa kiasi gani, ni majibu sahihi lakini kwa kina kiasi gani, na tunahitajika kuweza kuwa na afya njema ili maisha yazidi kuendelea, si ndio? Kwa shirika la afya duniani wanasema kwamba mtu mwenye afya ni mtu mwenye afya njema kimwili, mwenye afya njema kiakili, mwenye afya njema kijamii. Nikampenda mtu mwingine zaidi akasema mwenye afya njema kiroho. Sawa? Kwamba hayo mambo manne yakiwa katika uwiano, yakiwa katika msawazo, kwenye harmony nzuri, tunasema basi huyu mtu anafanya nini? Ana afya. Sawa eh? Kwa mtu mwenye afya sio tu mwenye kitambi kama mimi nacho kitambi kidogo. Mtu mwenye afya tunamwangalia katika mambo manne. Sawa eh? Na hayo mambo manne wakati mwingine moja linaweza ikasababisha tabu kwa lingine, lingine linaweza ikasababisha tabu kwa nyingine. Sawa? Leo umegundulika labda una maambukizi, labda una ugonjwa wa saratani. Saratani ni ugonjwa ambao najua watu wengi wakiusikia wanaumia sana. Sasa una changamoto ya saratani kimwili, una changamoto ya saratani kiakili, itakuvuruga. Kijamii, hata kama una mipango yako mingine utakata tamaa kufanya, utajua kwamba tayari biashara yako imefanya nini, imekwisha. Na kiroho yawezekana ukaongeza spidi ya kuja sana kwenye mikesha, kwa sababu unajua muda si mrefu biashara yako yafanya nini. Sijui umenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo tabu moja ya kiakili inaweza ikaathiriwa na ya kimwili, ya kimwili ikagusa ikachokoza kijamii, na lolote kati yapo inaweza ikatokea. Kwa hiyo tukijaribu kusema mtu mwenye afya lazima tumwangalie kwenye sehemu kama hizo, kwamba huwezi kuwa na afya njema wakati hata usalimii na baadhi ya watu. Yaani wewe kupita kwenye mtandao wa kijamii kuna watu wako wa kuwapiga like. Alafu kuna wengine hutaki kumpiga like. Sidhani kama utakuwa na afya njema kulingana na nilivyoongea hapo, si ndio jamani? Kwani ana shida gani yule? Kapendeza na ameweka picha ili asifiwe. Wewe kwani hutaki kumsifia? Tayari ni changamoto inawezekana ya kijamii ambayo inawezekana pia imekuvuruga wewe mtazamo wako kiakili pia, na maisha ndio yanazidi kuvurugika hivyo.
Na mara nyingi katika msawazo huu wa mambo manne yakienda vizuri, utaweza au nitaweza au tutaweza kufikia malengo ya maisha. Malengo ya maisha ni kwamba tumeumbwa na nguvu kubwa kuliko uwezo wetu. Tunaamini ni nguvu ya Mungu. Sisi Wakristo tunaamini ni nguvu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu inatutia nguvu ndani yetu, si ndio? Kufanya vitu ambavyo yawezekana ukashindwa kufanya katika ulimwengu wa kawaida. Kwamba ndani yetu kuna potentials, kuna vitu ambavyo sio vya kawaida vipo ndani yetu. Yaani kila mmoja ana ubora na upekee wake. Kwani humu ndani kuna mtu ni pacha humu? Kuna pacha humu ndani? Kuna mtu ni mapacha hapa ndani? Uko wapi mapacha naona? Yuko wapi pacha yako? Yule bwana ni pacha eh? Unaitwa nani wewe? Eti Steve. Steve pacha yake Steve nyewe mnamfahamu? Wanafanana kabisa na Steve jinsi alivyo. Sawa, mapacha wako aina mbili. Kuna ambao wanafanana kabisa. Nikija mimi kama ni mgeni kwa mara ya kwanza kumuona, inawezekana nikapata shida kumfahamu. Yupi ni yupi, yupi ni Steve, yupi ni pacha wake. Lakini bado hata kwa wale mapacha ambao wanafanana kabisa kuna utofauti utaweza kugundua ukikaa nao karibu, si ndio? Sasa hoja yangu ni hii kwamba kila mtu amezaliwa na ana namna yake. Yaani duniani hakujawahi kutokea mtu kama Steve toka dunia imeumbwa. Afu Steve siku akiondoka hakuta kutokea Steve mwingine tena. Jina litafanana lakini sio mtu kama yeye. Kwa hiyo Mungu aliumba kila mtu katika namna yake ya kupendeza sana ambayo haifanani na mtu mwingine. Yaani ndani yako kuna vitu ambavyo usipovifanya wewe hakutakuja kutokea mtu akaja kuvifanya. Alafu unajua mwisho wa mambo yote utakuja kuulizwa, hivi ulivyokuwepo pale ulifanyaga nini? Kwa hiyo lazima ule uwezo uliopewa na Mungu ufanyie kazi. Sasa ukikaa useme mimi watanionaje, nitafanya vipi, mwingine anaweza zaidi yangu mimi, wewe hicho unachodhani unaweza kifanye ili sasa uonekane kwa mfano nini unaweza. Sawa? Na usije ukasema kwamba natamani kuwa kama huyu bwana anapiga kinanda, si ndio? Masa nataka nipige kinanda kama yeye. Unajua dunia tayari nayo yeye. Dunia haina wewe. Kwa hiyo lazima uonekane wewe ili dunia iweze kuwa nini? Ya tofauti. Sawa? Kwa hiyo hapo nazungumzia swala zima la mawazo huru. Lazima uwe na mawazo huru ya kujua wajibu wako ni nini. Wajibu wako wewe sio wajibu wa kila mtu. Yaani wajibu wako wewe uko tofauti na kila mtu, tuko tofauti. Afu muda wako ukiisha unaondoka. Sawa eh? Si unajua washaishi watu wengi duniani hapa. Afu shaondoka. Kuna wengine wameishi tunapata historia zao nzuri, afu kuna wengine wana historia mbaya. Sasa hivi wewe ndio uko kwenye stage. Una perform nini? Unawalisha nini mashabiki wako? Tunasema binadamu ana hatua kubwa tatu. Anawasili, anafanya performance pale kwenye jukwaa, alafu anaondoka. Sasa wewe sasa hivi ndio ushawasili. Uko kwenye jukwaa. Afu jukwaa hili kila baada ya muda anaingia mwingine mpya. Afu watu wamekaa wanakusubiri, wanakuangalia utatupatia nini. Mwingine atapewa muda mrefu zaidi, mwingine atapewa muda mfupi, kutegemeana na audience au watu, hadhira itakukubali kiasi gani. Sasa wote ndani yetu tuna vitu ambavyo tunahitajika kuvifanya katika dunia, ili muda utakapoisha wako wewe kuwepo, wa kuexpire, half life yako ikifika, kwa kuna mambo umeshayafanya. Sasa unafanya nini sasa hivi? Unafanya kwa kuiga watu wengine wanavyofanya au una njia yako ya kupita? So unajua njia ya kufika Arusha mjini sio lazima ufuate hii barabara hii. Unaweza ukapita pita nyuma nyuma huko ukakatiza unapojua, lakini lazima ufike. Njia ndio inaonekana iko moja, lakini njia za kufika sehemu ziko tofauti. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unapambana vipi? Kuna vitu ndani yako, kuna sauti inakusukuma kufanya vitu fulani fulani. Na kila mmoja akifanya kulingana na jinsi ambavyo ameumbwa kufanya, dunia itakuwa tofauti. Tutafikia maendeleo, tutafikia mabadiliko ambayo kimsingi hatukuweza kuyafikia. Lakini kama kila mmoja anaamua kufanya kwa kuiga mwingine, Ina maana kwamba tushashindwa. Yaani wewe ukishindwa na mimi nishashindwa. Sababu hata cha kwangu nachokifanya mimi wewe utakipuuza. Cha kwako wewe pia na mimi nitakipuuza. Kwa ina maana maisha yashatushinda. Na tutaishi hivyo hivyo. Tumeelewana jamani? Mmenipate? Mwishoni natazamia mtaniuliza maswali. Uweza kwa kuuliza moja kwa moja au baadaye taratibu kila mmoja atakwenda kuuliza. Sasa nikizungumzia swala zima la afya ndo nazungumzia mambo makubwa hayo manne. Sawa? Kwa lazima uitafute nguvu ya kiroho sana. Kuna muda ukifika ataongea mgeni mwingine ambaye nimekuja naye. Nguvu ya kiroho lazima uitafute sana. Itakusaidia kuwa na afya njema. Sio nguvu ya kidini. Kuna utofauti kati ya nguvu ya kiroho na nguvu ya kidini.
Amen.
Sasa watu wote wanahitajika kutafuta nguvu ya kidini, nguvu ya kiroho. Nguvu ya kiroho ni uhusiano wako wewe na hiyo tunasema supernatural power, uhusiano wako wewe na Mungu ambao baba yako haujui, mama yako haujui, shangazi haujui, kama una mke, mke wako haujui, ni wewe na Mungu wako.
Amen. Amen.
Kila mtu ukiwa na huo uhusiano, afya yako lazima itaimarika. Lakini zaidi ya yote, maandiko yanadhihirisha kwamba ukiwa na uhusiano mzuri sana, nguvu yako ya kidini ya kiroho, utakuwa na afya njema na utaishi na watu vizuri.
Amen.
Kwa sababu itakuwa inakuongoza kufanya vitu ambavyo wakati mwingine wewe huwezi kufanya peke yako. Sisi tunaamini tunaweza yote katika yeye anayetutia nguvu.
Amen.
Sasa nakutiaje nguvu kama wewe hujihusishi na hiyo nguvu? Kwa lazima ujihusishe na hiyo nguvu ili kwamba maisha yazidi kuwa tofauti. Sasa twende kwenye hoja ambayo nataka nizungumze. Nataka nizungumzie hoja ya afya ya akili. Hoja ya afya ya akili. Tunasema kwamba mtu mwenye afya njema ya akili ni mtu anayejitambua. Ana realize potential alizokuwa nazo. Anajua strength zake na weakness, anajua ubora wake, anajua vitu gani kwake ni vidhaifu, anafahamu. Lakini ni mtu ambaye anaweza akakabiliana changamoto za kimaisha za kila siku na bado akazidi kuwa mzalishaji mzuri. Unajua sisi wote hapa ni wazalishaji. Yaani tunategemewa. Yaani wewe wakati mwingine Paulo usipokuwepo atashindwa mtu kutumwa akanunue nyanya. Kwamba ukitumwa kwenda kununua nyanya, ukatumwa kwenda kununua chumvi, yaani uwepo wako unaonekana una maana. Kwa kila mtu ni wa maana katika sehemu aliyopo na unahitajika ili maisha yazidi kwenda. Sasa maisha yana changamoto nyingi. Tunajua maisha yana stress nyingi. Stress sio jambo baya. Inategemea hiyo stress inakupeleka kwenye jambo gani. Stress inakuvuta vipi? Unaitikiaje stress? Uwezo wako wa kuweza kukabiliana nayo, basi tunasema una afya njema ya akili. Ukishindwa, basi utajikuta unakuwa dhaifu, unakuwa dhaifu, mwisho unaonekana na dalili mbaya zaidi. Mwisho tunasema kabisa huyu sasa ni mgonjwa wa akili, ambaye sasa tunamfanyia maamuzi yote. Unakuwa uko kwenye ulimwengu wako ambao sio ulimwengu wa sisi wengine. Unashindwa kuwa na subira. Unashindwa kusubiri zamu yako ifike nayo upewe fursa. Kwa ni mtu ambaye huwezi kuendana na jamii ambayo inakuwa inakuzunguka.